Hello Mr. Right Season 6.
Haya.
Mr. Right number 2 tuletee.
Sawa, naomba sasa tumkaribishe Mr.
Ili akae kwa kujipanga.
Right namba 2. Naomba tunahesabu, tunakwenda 3, 2, alafu 1.
2, 1, let's go.
Mr. Right, karibu sana hapa. We, tupige makofi, tupige makofi, tupige makofi, tupige makofi.
Hey, sing along.
Hello Mr.
Mr.
Right.
Right.
Hello, hello.
Hello, Mrs. Right.
Makubwa.
Hello, Mr.
Hello, hello, hello.
Right.
You'll be number one in my life. Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi.
We, hatari.
Maisha yangu juu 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 juu.
Confidence banda.
Ngoja kwanza. Nikajua yani kama anataka kuvunja.
Kujiamini banda.
Yani alikaa kama
Alafu kama akasikia so hiyo.
Vitu vipo vya kuvunja.
anajiandaa.
Wewe just do your thing bro.
Hebu msikilizeni Mr. Right. Unasema?
Vitu vipo vya kuvunja, mkitaka tunavunja.
Kweli?
Yeah.
Vunja.
Hadi bafi hebu tuende kwa tuone eh?
Bafi, let's go.
Bafi tu.
Wewe vipi?
Mbieni jamani. Tuwe na
Kama mimi mnanijua.
Ukishaona mtu ameanza kufanya hivi zile.
Hali ya mimi sitaki mambo hayo.
friji jamani. Angalia hao wanafuata upepo juu yao.
Huyu atakuwa TikTok. Anyway, tutakwenda kumjua zaidi bro. Karibu sana kwenye stage ya Mr.
Shukran, shukran.
Right. Nimependa the moves. Uko vizuri, of course you got swag.
Hiki ni kiatu kingine hujavaa au?
Swag, swag, swag.
Aha.
Hiyo ni swag.
Huu funguo wa gari au wa
Ya ufunguo.
Hiyo ni key holder.
chumba? Kiboda.
Key holder ya bajaji hiyo.
Mimi na pikipiki yangu kwa nimekuja na pikipiki yangu kwa nimekuja na.
Pikipiki. Boda boda.
Sio boda boda, ni pikipiki yangu.
Usafiri.
Yeah.
Usafiri. Unapeleka hesabu kila siku au kwako binafsi?
Wa kwangu binafsi.
Aha.
Yeah.
Yeah.
Ah, anaendesha boda boda. Ah.
Sio boda boda, yaani
Yaani yeye anatumia
Usafiri.
usafiri wangu.
usafiri. Ni kama wewe ulipopaki
Ndio si ndio hiyo bodi mwili?
Yeah.
ile ndinga yako pale nje. Kwa hiyo na yeye amekuja amepaki.
Ndio bodi mwili Galabi, tushamuelewa bodi mwili.
Sasa shida ni nini bodi mwili?
Yaani ukifanya cheo kuanzia upande huu.
Bwana. Hamna, he's careful, I believe so.
Nenda Moi ukaone.
Bro, karibu sana.
I believe he's careful.
Karibu sana bro.
Shukran, shukran.
Simama hapo. Sogea hapo kuna red carpet. Uangalie warembo. Bro, wapo 12. Aliyetoka kwanza amekuja akijiamini sana lakini amekula za uso.
Halijiamini 101%.
Yeah. Mimi nataka utuonyeshe.
Just for reference.
No. Ni yupi ambaye unahisi mkiwa mnafanya chiki chiki mtakuwa mnaelewana?
Yaani wote ma TikToker.
Okay.
Alafu unajua sasa na sasa hivi kuna trend kubwa ya couples TikTok.
Simaanishi hivyo. Yes.
Wanapata maview.
Wanapata views, wanapata mzigo.
Alafu unaweza kutengeneza hela.
Ni yupi ambaye unahisi? Umekwisha muona? Nenda kamwambia DJ Buff, nenda kamwambia DJ Buff.
Shamuona.
DJ Buff, asije vipi? Njoo, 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 njoo. Bro, njoo, njoo. Unapokwenda unakwenda na piano, unakwenda? Asije vipi? Mwekee dude. Mwekee dude Buff, asije hivi hivi kwambia. Usende kinyonge.
Wapi bwana, una balaa, una baruza.
Na kweli hatomaliza.
Hatari huyo, kaua.
Mbwembwe zote hizo afu ukataliwe. Toba.
Talia.
Huyo mimi nimemwona mtu ambaye anamfaa kama ningeamua kuchagua.
Nani?
Ningemchagulia Winnie. Winnie na huyo anafaa.
Huyo Winnie wangeendana naye kweli.
Wangeendana na kwambia kufanya challenge za TikTok zikaenda.
Ndio.
Bro, tayari umeshamtajia?
Yeah, tayari.
Simama hapo kuna red carpet ulipokuwa umesimama, wageukie warembo wakati ukiwa unawaangalia, alafu nitakwenda kupiga mara tatu hapa, alafu na wao watajibu kupitia podium zao.
Hey.
Alelelelele, Winnie.
Oh!
Nani alisema Winnie hawezi kuwasha taa?
Wewe
Nani alisema Winnie hawezi kuwasha?
Hawezi kuacha tatu.
Winnie waonyeshe, waonyeshe we Winnie waonyeshe,
Waoneshe, Winnie, waoneshe.
ana njoo Winnie, njoo.
waonyeshe Winnie
Ai.
Huyu na Winnie wanatupa challenge moja hapa.
waonyeshe, waonyeshe.
Wanatupa challenge moja hapa. Winnie aweke nyimbo gani pale?
Anashe Winnie usitudanganye. Kama mimi mtu mzima niloka hapa mwenye ugoko kama vile mimi wa Kilosa usinichanganye.
Chagua wimbo, chagua wimbo. Haujui? Aweke
Hata ukicheza mwanaume utampata kama kwako, utaenda shida, utapata mzoko tikitoka mwenzio.
sicheki na yeyote.
The emperor, the conqueror, the champion, the
Lakini mpigeni makofi, mpigeni makofi. Yeah.
Ona, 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 ona.
Sema Winnie anatuaktia.
Ngoja, kuna shoga yangu mmoja pale. Tukienda tu profile ya kwanza, yeah, anazima.
Trizi huyo anajulikana, sema tu Trizi anajulikana.
Na hivi mlivyomhype Winnie, kaka kama
Unajua Trizi anapenda wanaume wale maarufu maarufu nilichojua kusoma mimi.
Maarufu?
Yaani wana mtu maarufu maarufu.
Mwenye bashasha.
Yes. Umeelewa. Lakini pia anapenda watu wanaume fulani ambao kupitia mwanaume yeye atasogea sehemu. Kwa mimi nilivyomsoma hali ya Trizi.
Sasa kivipi na usi anatengeneza milioni 10 huyu kasema?
Yes, nisikilize. Huyu anatengeneza milioni 10 kwenye mpunga, shamba la mpunga wake huko Morogoro. Lakini huyu jamaa kwa mimi nilivyomsoma kwa dakika alizokuja hapa anaweza kawa na followers kadhaa. Sasa huyu dada anapenda kutumia mahusiano yakamvusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ndio maana unamuona anacheka cheka ovyo kama vile chizi kaona ndugu zake wamekuja kumtembelea. Kwa hivyo.
Nakwambia anakupandisha na kukushusha.
Yaani iko hivyo kwa sababu mtu kama una hela, hata kama mwanaume ana fedha ukimpenda unamwezesha. Mimi mwenyewe hapa nilipo King Ast nalelewa, mke wangu kanizidi kipato.
Mkulima huyo.
Unaona vizuri na mapenzi penzi paja tia neno.
Ah, Tracy.
Tia neno usutwe.
Ah? Anyways, Tracy amewasha taa. Sababu ile kufanya washe taa ni nini?
Mr. Right Mambo.
Poa mzima.
Yeah, can I get a hug? Please?
Please.
Yes, yes.
Njoo mkumbatie. Jamani.
So please.
Oh. Nyota njema huonekana asubuhi.
Sema please.
Yaani dalili mbaya hii.
Ni vitu vyangu
Yaani waya wa F.
The power of a woman.
nimempenda mweusi.
Eh?
Nimempenda ni mweusi, handsome boy, mrefu, so vitu vyangu.
Sio vitu vyako?
Vitu vyangu nimemaanisha.
Ni vitu vyako eh?
Yeah.
Sawa.
Mweusi, handsome boy, mrefu. Ndio vitu.
Kama ana hela tutatumia zangu.
Kama hela utatumia za kwako.
Yeah.
Yule pale mbona ulimzimia taa alikuwa na hela?
Akauze CD.
Kwa
Akauze?
CD?
Akauze CD.
Eh.
Ah, watu unamzungumzia yule wala Iblali.
Yule wiki iliyopita.
hiyo profile haito tusitegemee kuna kitu kita kudisappoint kwenye profile.
Hata
No, kwa sababu niko hapa kutafuta mume. So ikitokea kitu cha kunidisappoint nitazima.
Utasema of course na usione so.
Yeah.
Hiyo ndo kauli mbiu yetu.
Yes.
Fresh bro. Tunaomba tukufahamu sasa hivi.
Yep.
Hii ni profile yako ya kwanza mtazamaji wa ST Bongo, jamaa amekuja na yeye ni kweli yeye ni TikToker. Tutakwenda kujua kupitia hiyo profile yake. Karibu bro.
Asante kabisa. Mimi kwa majina kamili naitwa Hussein Idi Kifile.
Hussein Idi Kifile.
Kifile. Yeah.
Sasa hali ya kichokufanya wewe ucheke kitu gani? Mimi naitwa Salehe Jumanne Kumbuka. Sawa. Huyu jina la ukoo Hussein Idi Kifile.
Kifile na Kifile ndio inabeba muonekano wangu. Yaani Kifile ni jina la Kinyamwezi.
Ndio.
Kwa mimi ni Mnyamwezi, yeah.
Ndio. Ah, mtani wangu kumbe ushika kwa.
Ah, kwa hiyo mtani anakuita Kifire.
Yeah.
Okay. Yaani ndo kama AKA.
Mimi nikae hapa kwa
Yeah.
Sawa.
maana
Una umri wa miaka mingapi Kifire?
Mimi na umri wa miaka 25.
25.
Yeah.
Miaka 25, unashughulika na nini?
Yeah, miaka 25. Mimi cha kwanza ni designer. Yeah, mimi ni designer wa nguo especially kwa wadada hadi wa kaka.
Ah. Oh, una duka?
Duka sina, ila napokea order tu kutoka kwa watu wanaonifahamu na page yangu Instagram.
Okay.
Una followers wangapi?
Sasa hivi nashukuru Mungu na followers 7,000.
7,000. Sio mbaya, ni mpambanaji.
Yep.
Nikwambie. Wewe mnanijuaga mimi nikisema oh unaogopoka, mimi najuaga na maono.
Anyways, sawa. Sasa Kifire, wewe unaishi wapi?
Yep. Mimi naishi Ubungo.
Unaishi Ubungo?
Yeah, Ubungo.
Okay, sawa. Unaishi peke yako? Sawa. Unaishi peke yako?
Yeah, naishi peke yangu, naishi peke yangu.
Oho, okay, sawa. Nini?
Ni jina ambalo watu wengi wanalishangaa kwenye masikio yao.
Haya, sawa. Tushaelewa.
Ndio, pambe tu, sio shida zetu.
Yeah. Yeah, sio shida zetu.
Tushavuka huko.
Haya, sawa basi, haina shida. Sawa. Origin ni mtu wa wapi?
Mimi ni Mnyamwezi wa Tabora, Isevya, ila nimekulia Dar es Salaam.
Mnyamwezi wa Tabora.
Isevya.
Okay, umezaliwa Tabora?
Sijazaliwa Tabora, nimezaliwa Dar es Salaam, ila origin yangu kabisa ni Mnyamwezi.
Okay, sawa. Una mtoto?
Hapana, sina mtoto.
Hauna mtoto?
Yes.
Level yako ya elimu iko wapi? Iko kwa kiasi gani?
Mimi level yangu kwenye elimu hapo nimeishia form 4. Ila ni kutokana na mimi ubishi wangu tu, ila wazazi wangu hawakupenda niishie hapo. Nilipomaliza tu form 4 nikaanza kufanya mitikasi yangu, nikaanza kukamata hela. Si unajua ukishapata hela unabadilika, hata elimu hutaki. Hivyo. Kwa kazi yangu hii ya designing.
Okay.
Yeah.
Mbona madancing hapa vipi?
Swali zuri. Kwenye kudance mimi tangia shule na dance, nilipomaliza form 4 nikapata kikundi ambacho hicho kikundi ni kikubwa. Kina dance hadi kwa Zuchu, Diamond, Afro Mob kinaitwa, kinajua. Kwenye mashindano ya Chezamani hapo ilikuwa inaonyeshwa Clouds wamechukua mshindi wa pili. Ila mimi baada ya kuanza mitikasi yangu ya designing nikatoka kwenye swala la kudansi. Kwa sasa hivi wanaendelea wenzangu, nashukuru Mungu wanapeperusha bendera Tanzania, ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Wiki mbili zilizopita na bado wapo sasa hivi wapo China wengine, wengine wapo Uganda. Yeah.
Hao wa China nimepishana nao.
Hausikii wivu kwamba umeacha wenzako wanasonga? Hauoni kwamba da ningejua ningeendelea na mambo dancing?
Yaani hilo swali ni watu, yani hilo swali hadi watu wa karibu wananiuliza sana.
Na inakukata sio?
Ila mimi kitu kimoja nachoamini, riziki ni popote, kikubwa kujituma, usikate tamaa.
Mpigeni makofi tafadhali.
Popote ipo.
Safi sana.
Wanasema kukosa elimu sio kukosa maisha.
Sio kukosa mafanikio.
Kwa sababu wapo waliosoma wanatembea na vyeti vyao kama wanavyoenda kuuzia kaukau au kababu. Naona vizuri.
Yeah.
Na sisi ambao mmeelewa ndio mwalimu tumetoboa kwenye maisha.
Hai wasomi.
Haya wasomi.
Mr. Right, profile yake ya kwanza imekwenda hewani. Kuna chochote ungependa kukifahamu zaidi kwenye profile yake ya kwanza ama we good?
Mimi nataka kujua kitu kimoja tu.
Yeah.
Hao unaowavalisha kwamba wanakufuata kwenye page yako au wewe au labda unawapataje pataje mpaka unawavalisha?
Uwaga siku zote kitu kizuri kinajionyesha. Kuna Mr. Right aliyepita hapa, nimemvalisha mimi. Yeah.
Huyu aliotoka kwanza?
Watatu wa mwisho.
Ah, wewe unaongelea baada ya wiki iliyopita.
Yeah, wiki iliyopita.
Unaongelea kitu
Yule alikuja na bwanga.
Yeah, so bwanga alivaa, ulimuuliza tattoo.
neti. Alivaa neti.
Si ndio bwanga jeupe lile?
Akavaa na
Yeah.
Na neti.
neti.
Yeah, nimemvalisha mimi katika
Si ndio yule mwenye kifua kama vile Bahusa Club?
yeah, juu mpaka chini. Mimi ndio nimempangilia, wa bwana ukikaa hivi, ukikaa hivi utapoa hivyo. Yeye hajanijua, yani hajanijua direct.
Na alikosa mtu huyo. Na alikosa mtu.
Alikosa mtu ndio.
Si yule
Si ndio Trist alimwambia anajishaua sio anafanya nini Anajiona akazima taa.
Anaitwa Jordan.
alikuwa anajiamini hatari.
Si mwanao, alikuwa mwanao Jordan
Mwanangu Jordan.
Kwa ndo hivyo.
Mavazi, nikisema mavazi yako wanawavalisha watu wanatia watu gundu.
Hapana, haitigu.
Sababu wenzake wawili wote waliondoka na bebe. Yeye alikuja afu nilimpa asilimia kubwa akala za uso.
Swaga kibao mara mwanangu, Galabika ajifanya kwa sababu mwanangu nini na nini, lakini siku ya siku kama alivyokuja ndo akili zake timamu akarudi nazo.
Anyways, joke aside, hapa alikuwa anapambana, haikuwa Zari kimpango wake, anaendelea kupambana huko na alikuwa anamfightia yule Rahma.
Okay.
Anyways, so kuna mrembo wote ambaye angependa kumuuliza swali Mr. Right kuhusiana na profile yake ya kwanza? Angependa kujua chochote ili pengine aweze kubadilisha mawazo, awashe taa baadaye. Hakuna eh? Naomba tupate reactions za warembo tuendelee. 3 2.
3, 2, 1.
Moja. Jamani.
Wewe muone yule alivyosimama. Muone, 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 muone.
King'ang'a.
King'ang'a.
King'ang'a kawasha.
Kawasha.
Hamna.
King'ang'a is in.
King'ang'a mama wa kunyali.
Mama, ona yule alivyosimama.
Eh?
Nani Tris?
Kafanyaje?
Tris pale aelewe, anaona tu Galabi mnametea usiku na Aria na mimi. Anataka nini kama sasa apige judo, judo, judo chini ya ngazi aondoke. Ana.
Chris amewasha taa tokea mwanzo.
Sasa King'ang'a kawasha. Hawa. Mwana Hawa.
Abe.
Umependa nini mwaya?
Ehe, anaanza kunyali. Nilijua tu.
He?
Nimependa tu jinsi alivyo.
Alivoje?
Huyu naye anajielewa.
Mbona mara ya kwanza alivyoingia huku Mwashi?
Hawa wanajielewa kweli?
Yaani kuambia hawa si wenye.
Maana hilo swali la kujibu mara moja kama unalifikiria.
Eti.
Au mkono umeenda bila wewe kutaka.
Hapana, kumbuka kanisema sana mara na mnyali. Hapana, nilikuwa namwangalia.
Mie tena umeniingiza kwenye zahama.
Basi sawa. Profile yake umeelewa, umependa nini? Kwa sababu kwenye ya kwanza ile first impression ulivyomwona mara ya kwanza ukuwasha taa.
Yeah.
Hii profile yake hii ndio umefanya uwashe taa. Umependa nini kwenye profile? Hello. Haya, basi fanya
Kazi ipo hapo.
Hawa wewe unamjuaga, hawa mnamjuaga. Umesikia vizuri? Hawa kinachomjia ndio hicho hicho. Una vizuri.
Anytime.
Hana sababu.
Chochote, ana sababu mradi tu kwamba yake kuna vitu vyake akivielewa tu hivyo. Tutakuja kwa labda tunashangaa Kapelo vigeuza nyuma Mr. Right ndio kaielewa Kapelo. Tupo wewe subiria hapo.
Okay. Sawa. Nafikiri muda unakwenda na ningependa kusikia kile ambacho kimemfanya Mr.
Yeah.
Right awe single, pamoja na kuwa kijana mtanashati ambaye anamchapa kazi na ana skills nyingi kama hivyo dancing na designing. Bro, hii ni profile yako ya mwisho.
Yep.
Naomba Tris Hawa na Winnie ambao wamewasha taa hapa wakapata kusikia, na wengine pengine wataongeza taa.
Kitu ambacho kimenifanya niwe single, nilikuwa na mwanamke, sio kwamba nilikuwa sina mwanamke, nilikuwa naye.
Tunajua.
Na huyu mwanamke bwana, kiukweli nilianza naye kuanzia form 1 hadi tunamaliza form 4. Yaani kuna zile kapo ambazo unajua kabisa shule zinajulikana, ila kitu ambacho kimekuja kunifanya mpaka nimeachana naye ni kitu kimoja.
Sasa mbona mlikuwa mmekiuka sheria?
Mimi kitu kimoja mama yangu alishaniambia, mwanangu, mimi nisingetoa mimba yako leo hii usingekuwa hapo. Kwa hiyo yule mwanamke kitu alichokifanya alitoa mimba yangu kiukweli. Na mimi nishamwambia tangia mwanzo, japokuwa sina kipato kikubwa, ila ikitokea umebeba ujauzito wangu siwezi kutoa, siwezi kushiriki dhambi.
Unahisi kwa nini alitoa ujauzito wako?
Yeye hakuwa tayari kuzaa.
Wewe je, ulikuwa uko tayari kuitwa baba?
Nishasema hata kama sina hela, sina kitu chochote. Je, mimi mamangu angetoa mimba nisingekuwa hapa leo hii. Kwa siwezi kukataa mtoto.
Wote tunalaani utoaji wa ujauzito.
Yeah.
Yes, sio kwako wewe, hata ingekuwa kwangu mimi sawa.
Ndio.
Labda huenda kuna viashiria ambavyo vilifanya kama haukuwa sahihi kuwa baba kamili kwa wakati huo.
Ndio. Hapana. Mapenzi ya kutoka kuanzia form 1, yani kuanzia shule form 1 hadi form 4 tumemaliza wote na tukakaa nyumbani kama miaka miwili mbele. Akabeba ujauzito wangu akautoa, afu kibaya zaidi anakuja kuutoa imepita miezi mitatu mbele ndo anakuja kuniambia bwana, ujauzito wako mimi niliutoa. Alinificha, alikuwa hapatikani, ukimpigia simu hivyo.
Wewe ulimtafuta?
Ndio nilimtafuta.
Wewe ulikuwa una katika mipango yako, ulikuwa una mpango wa kumwoa?
Lazima ni mpango wa kumua ndio alikuwa nao, kwa sababu nimetoka naye mbali. Ila kutokana na kitendo hicho alichonifanyia nika give up.
Alikutafuta kukuomba samani?
Alinitafuta message ya mwisho aliniambia nimeshatoa mimba yako, mimi siko tayari kuzaa hivyo.
Mara ya mwisho ni ilikuwa ni lini wewe kuwasiliana naye?
Mara mwisho mwezi uliopita alinipigia yeye mwenyewe kwa namba ngeni, maana anajua namba, angetumia namba yake nisingepokea.
Akakupigia kufanya nini? Kuomba msamaha?
Akaniambia tunakujulia hali, na mimi nikamwambia basi sawa, haina shida.
Imekuwa muda gani kuanzia mwachane?
Tangu tuachane inapita miaka mingi. Maana mimi shule nimemaliza 2018, tukakaa 2019 na 20 ndo tukaachana. Kwa almost
Kuna miaka 4 sasa, sivyo?
Kwa wewe miaka 4 umekaa single?
miaka 4. Unajua kitu kinachokuumiza kwenye mapenzi mpaka uje ulikave kinachukua muda sana. Kwa hiyo inabidi
Lakini ulikuwa una danki danki.
Hiyo lazima, kwa sababu alikuwa anamaliza shida zake kama hapo.
azomani.
Lazima tumuulize shida zake kuna maliza wapi, kama alikuwa hawezi kudakidanki, kama alikuwa hawezi kuswaluka.
Najua mwenyewe alikuwa anamaliza wapi.
Nini, unaona?
Hapo najua mwenyewe hapo. Ila fresh. Profile imeeleweka?
Yeah. Labda kwa warembo kama wana maswali.
Kuna mrembo Tracy, Hawa, Winnie ambao mmewasha taa. Kuna ambacho mngependa kukifahamu kutoka Mr.
Alafu nishaye kumuonaga Galabiu sehemu ya starehe.
Right? Wapi?
Mama.
Sehemu za starehe?
Sasa kijana, umeona anavyovunja hapo?
Shakutana naye.
Si anatafuta anatumia.
Yaani wanaonekana mnike mnike sana huyo.
Hamna, unajua huyu alikuwa na wenzia alipanda juu ya meza, ndio kumuona haraka.
Mama.
Maneno yako yale na ushajua unakwenda.
Hapo hajakosea, maana Kitu cha kwanza nachopenda, style yangu ya kwanza mimi ni muziki. Situmii kilevi chochote.
Sijakwambia umekunywa. Nimekwambia nimekuta upanda juu ya meza unacheza.
Inaweza ikawa kweli kwa sababu napenda sana muziki ya.
Nimekuta. Naogopa tu kutaja hiyo baa kwa sababu ya biashara na hapa tumekaa show kubwa hii.
Ilikuwa baa.
Ndio. Kumbe unakuwa wapi?
Hivi wale wanaopanda kuna wengine wanakuwa wenye kitu wanapanda tu na vibe.
Vibe
Situmii kilevi chochote. Hivi ushakuta mtaani watu wanatoka na wewe kwa ajili ya kuwalindia vitu vyao, ndio mimi hapo.
We security.
Umeacha lini?
Situmii kilevi chochote. Kwa hiyo wanajua
Wewe ni wale mnaopeleka marafiki nyumbani.
ya, ila mimi wanachonipendea ni vibe ya muziki. Kwa hiyo tukiwa kwenye muziki hivi wanajua mtu fulani.
Hivi kumbuka, ni kweli wakisema muogope sana mwanaume ambaye au mtu ambaye hatumii kilevi chochote, ambaye ana starehe yote.
Hatari. Cha kwanza nikupe mfano halisi. Unamuona Dulla Makabila? Unaona kwa mfano Dulla Makabila.
Dula mshirikina.
Hanywi chochote.
Dula mshirikina.
Hanywi chochote. Dulla Makabila hanywi chochote, havuti chochote. Chochote unajua yeye atakaa na box la juisi kama anasubiri wako wafike waje kutoa mkaja. Garabi. Ni noma lakini hatari.
Dulla Makabila.
Muone vile vile kanyoka namna hii kama vile uma ile ya kokobichi pale kule ya mshikaki. Iko vile. Leo huyu mtoto kuna sehemu zao. Ujipange hali.
Na anakuambia na miaka 4 yuko single. Toba.
Sawa. Warembo hawana swali na mimi sina swali pamoja na host wenzangu pale.
Yes.
Tuangalie reaction baada ya profile ya mwisho kwenda hewani na nikutakie kila la heri. Naona mkono wa Tris kama unasogelea taa, I don't know.
Hawezi kuzima huyo.
Hawezi kuzima.
Azimi.
Mkono wa Winnie na uona umesogelea taa.
Unamjua na
Mungu akusaidie bro. Hizi ni ngapi jamani?
3 2 1.
Na hii hapa? Hii
King'ang'a.
haiwezekani.
Hawa kazima. Bwana nihurumie.
Ila hawa
Mmoja alikuwa haelewi.
Si nikwambia mimi, nikwambia yeye yale amejikuta automatic akawasha tu taa, lakini sababu alofanya awashe taa haijui.
bahati mbaya
Alikuwa anachangamsha game.
Na
Sababu ana ya kuwasha taa. Anyway, Tris pamoja na Winnie wamebaki. Tris tulimsikia. Winnie, wewe kucheza haujui, lakini umemwashia taa Mnyamwezi tokea mwanzo mpaka sasa.
hajui kwa hapa.
Hajui kwa hapa, najua anatuzingua.
Mimi nimempenda Mnyamwezi.
Amepoa.
Amepoa.
Okay. Wewe unatumia kilevi gani?
Situmii kilevi chochote.
Umeacha lini?
Sijawahi.
Hujawahi? Style yako ni nini?
Muziki.
unacheza au unapenda kusikiliza?
Sikiliza.
Nikashtaka kumuona somewhere.
Huyu tena.
Huyu ndo wale wa au basi
Hatari.
Ma TikToker.
kausha.
Ukimkuta maeneo fulani tena ajimwagia na maji.
Asante damu kubwa.
Tuendelee.
Okay, sasa twende kwa DJ Buff. Tajiri. Trace pamoja na Winnie ndio ambao wamewasha taa mpaka sasa.
Yes.
Je, kati yao yupo Golden Girl?
Da. Hapana.
Hayupo.
Haipo.
Trace na Winnie naomba msogee hapo mbele.
Mama mwenye shamba lake la mpunga anapokea kwa mwezi milioni 10. Mwanamke analima mpunga na mchele kule Morogoro.
Mbona namnyali mwenzie wewe taratibu?
Ndio umeanza vishindo hivyo, vishindo wakewenza. Mimi napenda,
Wakewenza.
Black and white.
basi mimi napenda kama mambo hayo wanapigana, wakishapigana baada ya hapo wananigombania mimi, wao wanababuana, mimi furaha kabisa napenda vitu kama hivyo.
Yeah. Wake wenza. Mr.
Unapenda.
Right. Mr. Right.
Yeah.
Mbona kama unamkonyeza mtu?
Ana mawazo.
Kama kuna mtu anamkonyeza huko au?
Sina naye mkonyeza sasa. Titi tuendelee.
Haya bro. Kwa taarifa ambayo ipo ni kwamba sio Tracy wala Winnie ambaye ulimchagua kama Golden Girl. Sasa tuambie, Golden Girl aje ama utapambana na hawa ama wewe shughuli ishie hapo usepe?
Da. Mimi golden girl wangu mimi naomba aje. DJ Buff ningeomba umtaje bwana.
Sawa, bafu tutajie.
Kwa hiyo hawa hapana.
Hapana.
Hawa hiyo.
Sawa.
Maskini ya Mungu.
Asante Tracy, asante Winnie.
Winnie.
Haikuwa rahisi kufika hapa.
Tracy, umenyali we.
Wewe mwangalie Winnie.
Ona Mr. Right, huyu dada anatengeneza milioni 10 kwa mwezi. Yuko tayari kukulea.
DJ Bafu tutajie.
Aha.
Sasa hapo kuna mdada mmoja anaitwa Litu sijui Titu.
Lituli.
Oh.
Kajificha huko pembeni eh.
Litul.
Lituli.
Little.
Ndo aliyevaa miwani?
Hapana, miwani ni Neema. Before hajafika kwa Neema ndo anaitwa Litul.
Mbona unachanganya ujue?
Niko pembeni hapa sioni vizuri yani.
Sasa jina gani umetajiwa?
Na kweli hapo huwezi kuona majina.
Wewe umetajiwa jina Bigi.
Hilo hilo.
Litul.
Litul ungesogea mbele.
Bro, ni Litul wao wamechanganya madesi.
Hajakosea, hajakosea.
Hajakosea.
Yeah, yupo light.
Okay. Da, ila Litul anazali.
Sana. Na mimi nasema kabisa watu wote ambao wanatazama Mr. Right wako majumbani, huyu mdada yani amalizi nini mbili Pasaka wala Christmas. Hapa yuko. Mimi nakwambia, unajua mwanamke mwenye kupe, ngoja nikwambie, mimi katika maisha yangu yote nampenda mwanamke mwenye haiba ya kike.
Ndio.
Kuanzia chini mpaka juu. Unajua mwanamke mwili wote ni product. Umesikia vizuri? Kama ni product, lazima kila kiungo kiwe kinaongea.
Yeah.
Ndio siri ya mwanamke. Kuna mwanamke na kuna mtoto wa kike.
Wa kike.
Mimi namzungumzia mwanamke ambaye ndio kama yuko Litul. Litul, geuka, geuka watazamaji waangalie waliokuwa majumbani.
Kwa Litul kiungo gani kinaongea?
Automatically full board inazungumza Garabi.
Hebu geuka tuone vitu vinavyoongea viungo.
Mimi nakwambia, angalia rangi, ana rangi moja, ana rangi mbili kama ndizi mzuzu, unaona vizuri. Hilo la kwanza. Cha pili, angalia smile. Unaona vizuri. Biashara kwa mwanamke kumsnap mpaka atumie editing, hapana, vidole kama vile ndizi ya kuchoma. Hainogi, mwangalie alivyo. Lakini pia angalia bodi yake, haichoshi Garabi. La ya mwanamke huwa unaweza kumkusanya na kumleta ulipo wewe. Ndio la ya mwanamke. Asikwambie mtu.
Kwa hiyo unamwambiaje Tracy?
Mimi yani alichochagua iko vizuri.
Iko vizuri. Hujajibu swali Tracy, unamwambiaje?
Hapana. Yeye akapambana na maburi yake ya mchele.
Mpunga.
Si ndio mchele na mpunga, atuletee pepeta tutafune pepeta.
Okay, bro.
Yeah.
Ulipata Winnie na Tracy, umwambie warudi, uendelee kupambana na Litul. Haya, njoo hapa.
Ndio.
Sogelea Litul.
Naomba tu nikutaarifu, ikusaidie tu.
Litul.
Huyo dada sio mrahisi.
Ana mangutu.
Mimi nakuhakikishia, nakupa moyo.
Ana sheria hatari.
Nakupa moyo. Hakuna dada muelewa kama huyo.
Sawa.
Aswa ukija na akili zako timamu.
Timamu.
Usije hapo ukafanya shoko nini shoko mzoba atakutimua. Kwa sababu amenyooka. Sitaki sitaki, nataka nataka. Yes.
Ushachukua pointi zako. Mpigeni makofi. Kamsafisha kwanza mtoto.
Ashachukua, tulia uone, yani hapo ndo kapoteza point.
Amna akachukua pointi.
Uchawi wa Tabora huu.
Haya.
Kazi kwako bro, na dakika 1.5.
Mambo mzima. Siku zote mtu ambaye unampenda unaonyeshwa tangia awali. Kikweli tangia nimeingia hapa ndani, siseme uongo, nimetoka kukupenda Lituli. Please, naomba uwe na mimi. Nakuomba.
Litul, majibu tafadhali. Mungu wa jeshi mtetee huyu mtoto.
Asante kwa upendo wako, ila sitoweza kuwa na wewe
Ai.
kwa sababu kama ile nani iliyopita nilisema sipendi mwanaume anayejihusisha na mambo ya sanaa.
Huyu ameshaacha sanaa, anafanya kazi zake za designing.
Design pia hiyo sijui ni TikTok sijui ni nini.
Sasa mwana
TikTok nimesema mimi.
Tuko tunamchallenge tu Litul, sio kama kazi yake. Kazi yake ni kuvalisha watu, designer. Hata yule mtu alokuja naye pia ni nini? Alimvalisha.
Sorry, naomba kuuliza, umesema una miaka mingapi?
sasa mtu ende akae awe mpishi?
Na miaka 25.
Mpishi yenyewe sana.
Asante. At least ungekuwa na miaka 27 na kuendelea.
Kwani wewe una mingapi Litul?
23.
Bado amekupita miwili, mwanaume ni mwanaume kwenye kichwa cha familia.
Mimi nikwambia hapo hamna kitu.
Yaani kwa miaka yake na yangu sidhani kama kuna kitu kitaendelea. Tutatengeneza kitu kizuri. Kwanza serious.
Miaka haihusiki bwana we.
Mimi nataka nimuulize kitu
Kweli.
Sema vingine.
Aria. Wewe una kitu gani ambacho hujakipenda?
Hapo mimi nakataa.
Nipe vitu viwili tu hujakipenda kwa huyu mtu.
Cha kwanza. Yaani mwanaume bado anaenda sehemu za starehe na anapanda juu ya meza.
Sasa siku vibe. Ngoja kwanza, ona. Yaani sasa wewe sijakuelewa.
Anaweza akaacha kwa sababu yako.
Wewe unatakaje yani?
Eti Mr. Right.
Eti.
Kama tunakumbuka kwenye wiki iliyopita mgeni wetu alikuwa Mr. Baisa, Mr. Brew. Yeye mke wake alimpata klabu.
Ndio.
Yeah. Kwa mapenzi ni sehemu yoyote, haijalishi.
Kabisa.
Pale kaka Garibi mke wake alimpata kwenye harusi. Kwa
Mimi kwenye afisa mikopo, alikuwa afisa mkopo na shida mkopo nikashuka.
mimi kiukweli nimekuchagua wewe na nimekupata sehemu sahihi. Please naomba uwe na mimi. Na kuhusu swala la TikTok entertainment, hiyo mimi ni sehemu yangu ya kupata riziki.
Kupanda juu ya meza.
Kwa hiyo nikiendelea kuposti kazi zangu, watu ndo wanazidi kuona kazi zangu, ndo napata hela ya kwenye.
Mr. Light, acha nikusaidie kitu. Na hisi Litul, ngoja nikusaidie kitu kwa Litul.
Yes.
Huenda mimi atanielewa zaidi nikimwambia. Litul, nimekuona sana una kiswalu, macho yako juu hivi kama mwanga wa kurudi. Ngoja nikwambie kitu Litul. Fursa unazozipata hizi sio kama wewe uzuri unao peke yako. Una haki ya kuvimba kwa sababu kweli mzuri. Na mimi nakusifu kweli mzuri. Mimi sipindishagi, lakini angalia, mwisho wa siku utakuja kumpata yule ambaye anakufekia zile vitu unavyovipenda, alafu ukifika ndani utakuja kuumia, utakuja kushtuka too late. Huwezi tena kufanya nini?
Kurudi nyuma.
Kurudi nyuma. Tayari ushaingia mzima mzima. Kwa hiyo kuna mwanaume mwingine sasa hivi anakutazama hapo kupitia yuko nyumbani huko, anasema ngoja na mimi next time niende, nishamsoma huyu mwanamke yukoje, nikienda nitatumia nini, nitajiliza, nitafanya hivi. Unajua sio wanaume kila kitu mtu ana utaratibu wake. Atakupata lakini kwa neno la kukomesha, kwamba acha nimkomeshe kwa sababu anajiona yeye nani? Peace. Anajiona yeye kwamba yeye ndio yuko sawa. Hebu angalia, nenda mbele kurudi nyuma. Kipenzi, ulivyokuwa uzuri wako hivyo, oneni hapo wote kama Black Beauty. Ukipata mtoto, mtoto wenu hana shida ya photoshoot wala nini.
No, lakini kitu kingine ambacho Gara B mimi napenda nizungumze, hata kama ukimkatalia ama ukamkubalia, na hii nataka wote mnisikilize.
Ndio.
Wengi wanaokuja hapa ni vijana, miaka 25, 28, 27, sijui umeelewa.
27.
Ukikutana na kijana wa miaka hiyo ambaye anapambana na maisha yake, anajitegemea, anajitafutia ili aweze kupata, anazunguka huku na kule. Huyu kijana amesema ukiachana na mambo ya udesigner, yuko TikTok huko sawa, ili aweze kutengeneza followers, aweze tunafahamu sasa hivi maisha yote yako kwenye mitandao ya kijamii.
Big time.
Sana.
Biashara zote zipo kwenye mitandao ya kijamii. Humo TikTok sasa hivi watu wanatengeneza hela balaa.
Sure thing.
It's not even a joke. Kwa hivyo huyu anapambana kimpango wake ili kuweza kupata pesa, ili kuweza kufanya maisha yake. Ni mwanaume ambaye anajitoa. Na wengi ambao nimeona wamekuja hapa ni wa design hiyo hiyo, dokta.
Kabisa. Nakuunga mkono Alia. Nakuunga mkono dadangu Alia kabisa.
Kwa hiyo wewe utataka kumuona mwanaume awe na six pack, awe sijui na kifua, awe na, utakula kifua.
Alafu nikukumbushe tu wenzako wengine wanazaliwa Muhimbili. Unaona vizuri, odi 33 pale 36, 39. Wako kule Mwananyamala, wengine wako Temeke, Amana, sawa eh? Angalia na muda nao pia unazidi kufanya nini kwenda. Hatukufanyii hivi kwamba kupiga debe tu hapa tuingie kwenye himaya yako ya maamuzi, ila tunakuambia tu ukweli. Mchagua nazi siku zote upata koroma.
Sawa, haya. Mr. Right, mpe mic, mpe mic. Ritulu, mengi yamezungumzwa. Naomba Ritulu usione so, toa uamuzi wako kwa Mr. Right.
Mimi naweza kusema natoa wazo wangu labda la mwisho. Kiukweli mimi sijamuelewa. Yaani miaka 25 mimi, yani watu ambao naweza kumuelewa kidogo.
Sawa.
Ni yes, no?
No.
Poa, mrudishie mic yake, mpigeni makofi Ritulu. Asante sana Mr. Right. Bro, thank you very much. Tumekupambania sana lakini
Ngoja tukuje kukupa pongezi. Ali, atende ndugu yangu, sije tukaonekana kama vile.
haikuwa bahati tu.
Maana ushauri na nasaha.
Tumekupambania sana.
Bro, kilo safi bwana. Endelea bwana.
Lakini nilikuwa naomba asiondoke hivi hivi.
One day utakuwa dancer
Basi aje hata azungushe hili.
Nenda pale.
Diamond